Kwa jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mkurugenzi wa klabu ya Singida United. Kwanza kabisa nafurahi kwa jinsi ambavyo Millard Ayo wanafanya kazi bega kwa bega na timu mbalimbali hapa nchini, lakini pia amekuwa mdau mkubwa wa kusupport vijana. Sasa tumekuwa tukifuatilia kila tukio ambalo linatokea kwenye nchi, Millard Ayo yeye ni number 1 kuripoti. Kwa hiyo tunajisikia furaha, na leo ina ripoti kama kiongozi wa Singida United nikiwafahamisha kuwa tumefanya usajili kwenye dirisha dogo, usajili ambao umelenga kuimarisha kikosi. Mnaweza mkaona kabisa kwamba Singida United imekuwa ni kikosi ambacho si kina nguvu sana kama vile ambavyo watu walikuwa wanategemea. Kwa hiyo tumeona ni vema tukaongeza kikosi kwa ajili ya klabu yetu, tukaongeza wachezaji, na hivi leo unaweza ukaona kabisa tumepata wachezaji takriban wanne au wote wanacheza under 20 national, under 23 national team ya timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na kimsingi tumepata kufuatilia na tuna mawakala yetu pale Zambia ambao wamekuwa wakitupatia wachezaji, tumeona ni watu ambao wanaweza kutufaa. Lakini mbali ya hao wachezaji pia tuna mchezaji mwingine anaitwa Dauda Boto ambaye anatokea kwa Rais George Weah, mmoja kati ya wanamichezo bora kabisa barani Afrika. Dauda Boto yeye ni raia wa Liberia lakini pia ana uraia wa Norway. Anategemea pia kujiunga na Singida United mapema Disemba, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya SportPesa ambayo inategemea kuanza Januari 22. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za kuona kwamba Singida United inarejea. Kumbuka kwamba hiki kikosi kiko kwenye ku make Singida United great again. So hii ni moja kati ya energy ambayo tumeweka ku investment kuhakikisha tunapata wachezaji ambao watarudisha nguvu ile ambayo Singida United wengi imezoea kuiona. Kwa hiyo hizi ni jitihada za klabu na ni jitihada za viongozi kuona wanaimarisha Singida United. Anaweza kawa kuna maswali ya kwamba mbona wachezaji wanaondoka wanadai maslahi wengine, lakini bado mnasajili hamjamaliza kuwalipa. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba ukitokea msiba haukwamishi shughuli zingine kuendelea. Msiba ukitokea shughuli zingine lazima ziendelee. Wote tukiwa tunalia, wote tukiwa tunaomboleza, basi nani ambaye ataendeleza shughuli zingine? Kwa hiyo yanayotokea yametokea, lakini hakuwetu kukwamisha sisi kuendelea na shughuli zingine, kwa sababu hatuwezi kuwa hatuna budget hata kusajili timu hii, haiwezi kuwa timu. Sisi kama Singida United budget ya kusajili tunayo, na hata kulipa mishahara ya wachezaji tunalipa. Tunamshukuru Mungu. Wale wanaona maslahi tunaomba Watanzania watambue kwamba klabu yetu inaishughulikia hayo mambo, lakini sio makubwa kwa kiwango ambacho watu wanakuza. Singida United iko safi, iko vizuri, ila ni watu tu wanatamani kuona wanazoa migogoro kwenye klabu. Sisi kama sisi we are much strong, very good, and we have a very big vision for our club. So all what is happening is planned as a management. Tumeplan kuona kwamba hivyo vinatokea.
Hawa wachezaji wana mikataba muda gani?
Contract za hawa wachezaji ni miaka 3 hadi 4. Hatuna mkataba chini ya miaka 3. Na hii ni kwa sababu Singida United ni moja kati ya lango la wachezaji kwenda Ulaya. Hii ndio nchi ya panda Ulaya. Katika vilabu ambavyo viko Tanzania, ukizungumzia nchi ya panda Ulaya unaizungumzia Singida United. Kwa hiyo sisi kwa muda mfupi ambao tumekuwa nao, tuna takriban wachezaji ya 4 ambao wameshaondoka, wengine wako barani Ulaya, lakini wengine wako kwenye nchi za hapa hapa Afrika. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao tunawapa mikataba ya muda mrefu, lakini tuna long plan with these players ya kuhakikisha kwamba anaenda mbali. Sisi hawa wamekuja hapa, lakini tunatafutia timu zingine pia, kwa sababu tuna Mamelodi, tuna Kaizer Chiefs, tuna vilabu vingi ambavyo vinatusupport, vinatunga mkono sisi kama Singida United, na tuna uhusiano nao wa karibu sana. Kwa hiyo hawa wanakuja kucheza, lakini na sisi tunatafutia fursa za kwenda kucheza nje. Mpira ni biashara na Singida United inafanya biashara mpira.